Kati ya Waislamu na Wakristo, maadui wa Yesu ni kina nani? Hatujasema maadui wa Muhammad, maadui wa Yesu ni kina nani? Tunaposema maadui, tunalenga wale ambao wanakwenda kinyume na itikadi na mafundisho aliyokuja nayo Bwana Yesu. Wanani maadui? Ni Waislamu ndio maadui au ni Wakristo ndio maadui? Ninaposema maadui, walikuwepo kabla hata Mtume Muhammad hajafika. Ili tupate dalili na ishara inayoashiria maadui wa Yesu, tusomee Yuda 1:4.
Yuda 1:4
Yuda 1:4.
inasema, kitabu cha Yuda 1:4 inasema ikishuhudia ya kwamba 1:4 Yuda inasema, kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
1:4. Aha. Unaona, tunawatafuta maadui. Hapo ni Mtume Muhammad hajafika. Tayari Biblia inasema kuna watu ambao wamejiingiza kwa siri. Endelea.
watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii,
Ni watu ambao walitabiriwa, waliandikiwa tangu zamani hukumu hii kwamba watajiingiza kwa siri. Aha.
makafiri,
Unaona, hao ni makafiri ambao walikuja kujiingiza kwa siri huku wakidai kwamba ni watu wema. Aha.
wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi,
Ni wale wanaobadili neema ya Mungu, ni wale wanaoabudu hukumu ya Mungu kwao ikawa ni ufisadi.
nao humkana yeye aliye peke yake Mola,
Hapo ndiko ninakolenga. Hao maadui hao tayari walikuwepo kabla hata Mtume Muhammad hajafika. Ni kina nani hao? Ndio ilitakiwa leo watu wafahamu hao ni wanani.
nao humkana yeye aliye peke yake Mola
Wanamkana Mungu na wanamkana Yesu.
na Bwana wetu Yesu Kristo.
Tayari hapo wapo kabla Mtume Muhammad hajafika. Maadui wa Yesu wapo, maadui wa Mungu wapo. Muhammad hajafika. Mhubiri akiingia hapa aanze kutuambia hao ni kina nani? Muhammad hajafika, tayari kwa Yesu kumeshaonekana maadui. Hao ni watu gani? Ndicho ambacho kinacholengwa hapa. Muhammad hajafika, tayari maadui wapo. Mkishindwa kuthibitisha, sisi tutathibitisha kwa maandiko na itaje kabisa. Na mada hii sio mada ya mbwembwe kama tulivyosema asubuhi, ni mada inataka uthibitisho. Kama ni Waislamu ni maadui, andiko iseme Waislamu maadui, Waislamu wanampinga Yesu, Waislamu wanakwenda kinyume, itaje. Sio kuleta ufahamu wako alafu uingize kwenye maandiko. Hapo hatutaelewana mpaka kesho. Maandiko yanataka uthibitisho. Unachokiongea kwenye kinywa kithibitike kwenye maandiko. Kama ni maadui, ionekane ni maadui. Kama ni watu wanakwenda kinyume na Yesu, iandikwe wanakwenda kinyume na Yesu, na kwa jina lake iandikwe Waislamu, iandikwe Waislamu, Wakristo iandikwe Wakristo. Tunapata maadui walikuwepo kabla ya Mtume Muhammad. Sasa inatakiwa tuweze kuwatafuta hao maadui waliokuwepo wakati wa Yesu kabla ya Mtume Muhammad na baada ya Mtume Muhammad, inabidi tuweze kuwatafuta. Kama ni sisi tutaridhika na hilo na tutasema tuache uadui tuingie kwenye mrorongo wa wale waliomfuata Bwana Yesu. La sivyo, inataka Wakristo wakigundulika ni maadui waache waingie katika mlolongo wa wale waliomfuata Bwana Yesu na kumwamini Bwana Yesu kama ndiye aliyeleta dini ya haki ambayo ni Uislamu. Sasa tusomee Tumaini Kuu.
Kitabu cha Tumaini Kuu, kitabu cha Tumaini Kuu inasema,
Tumaini Kuu ukurasa wa 34
ukurasa wa 34 inasema, Paulo alisema, naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa
inasema, Paulo alisema kuna watu wanaojifanya kuishi maisha ya utauwa
katika Kristo Yesu wataudhiwa.
katika Kristo Yesu wataudhiwa, watateswa, maanake watafanyiwa vitu vya uovu.
Watachukiwa, wataonekana hawafai. Aha.
Kwa nini basi mateso yanaonekana kuchelewa?
Unaona baba, wanataka kueleza hawa watu wa Yesu watachukizwa na kina nani? Ndio wanauliza kwa nini basi maneno masafi, maneno ya utauwa yamefanya kuchelewa, hayatokei mapema, maneno ya kicha Mungu. Aha.
Sababu pekee
Sababu peke yake ya kuchelewesha maneno ya ucha Mungu.
ni kwamba
Aha.
kanisa limekubaliana na kiwango cha dunia.
Unaona, tunapoongelea neno kanisa moja kwa moja tunakuwa tunagusa Ukristo. Imeacha, bimaana Wakristo wameacha maneno muhimu yanayofaa. Kula tulipata maadui wa Yesu ni wale ambao wanamkana Yesu, hawataki kufuata kile ambacho Yesu amefundisha, na tunapata hapo ni kanisa ndio imeacha kitu muhimu ambacho Yesu alileta, wao wakawa katika hali yao mpya tofauti na hali ya Yesu. Maliza.
Nao hawa kwa hiyo haliamshi upinzani.
Unaona, kanisa haiamshi upinzani kupiga vita vitu ambavyo Yesu alivyopiga vita. Aha.
Dini ya wakati wetu
Dini ya wakati wetu ndio sasa.
siyo ile dini safi na takatifu ya Kristo na mitume wake.
Ya nani? Ya nani? Kwa hiyo Ukristo tuliokuwa nayo sio hiyo dini aliyokuja nayo Yesu, tofauti. Na tumepata kwamba maadui wa Yesu ni wale ambao wamekuja kuleta habari zao tofauti na kile alichokileta Yesu. Ndio maandiko hayo. Dini tuliyokuwa nayo, Ukristo tuliokuwa nayo, makanisa zetu haiko ile dini ya Yesu. Tayari hapo umeshaingia uadui. Makanisa ni maadui kwa sababu wanakwenda kinyume na Yesu. Maliza.
Kwa sababu ukweli wa neno la Mungu haujaliwi,
Ukweli aliyokuja kufundisha Yesu makanisani hawajali. Ndio maana ukimkuta Mkristo hapa anasema mbwembwe zake zisikutikise, usibabaike kwa mbwembwe za Mkristo. Wanavyoviongea ni fikra zao, sio maandiko.
na kwa sababu utauwa wa kweli
Utauwa wa kweli
ni kidogo sana katika kanisa,
hawana utauwa. Kale wanachojivunia kwamba kana ucha Mungu kidogo ni kidogo sana ndani ya makanisa.
bali
Kristo, Ukristo,
Ukristo umechukua sura ya ulimwengu.
Ukristo umechukua sura ya ulimwengu. Yesu anasema mimi siko wa ulimwengu, mimi niko wa mbinguni, kama manabii wote walivyokuwa wanaongelea, wote ni wa mbinguni, hakukuwa wa ulimwengu. Lakini Wakristo sura yao ya Ukristo ni ya ulimwengu, sehemu ya maasi na maovu na upotevu. Ukristo sio kitu cha Mungu. Kwa hiyo kila aliyekuwa Mkristo ni mpotevu, na huyo ni adui wa Yesu, kwa sababu amechukua picha kinyume na kile alicholeta Yesu. Endelea.
Na kwenye kifungu cha pili, Ukristo uliacha unyenyekevu.
Kifungo cha pili 35. Ukristo hapo. Kwa nini wanaitwa ni wapotevu? Kwa nini wanaitwa ni maadui wa Yesu? Ni kwa sababu kitabu kilisema katika kifungo cha kwanza, wao dini yao sio ile ya Yesu. Kifungo cha pili kinasema kwa sababu Wakristo ni wapotevu kwa kule kuacha unyenyekevu wa Yesu. Neno unyenyekevu 364 Qur'an inasema kwamba ni Uislamu. Kwa hiyo waliacha Uislamu wa Yesu wakajikuta wanakuwa wapotevu. Hao ni maadui. Maliza.
Ukristo uliacha unyenyekevu wa Kristo na mahali pake pakawa na majivuno ya makuhani na watawala.
Uliacha unyenyekevu. Unaona, baada ya kuacha dini ya Yesu ya Uislamu, ndani mwao kukawa sasa majivuno ya utawala na vinginevyo. Endelea.
Kuongoka nusu nusu kwa Konstantino kulisababisha shangwe kubwa, na sasa kazi ya uharibifu iliendelea kwa kasi zaidi, na upagani ambao ulikuwa umeonekana kushindwa
Na upagani, upagani ulikuwa umeonekana kushindwa,
ukawa umeshinda,
ikawa sasa leo upagani ndio inakuwa kipaumbele. Endelea.
na mafundisho na mapokeo mapotofu ya kipagani yakajumuishwa katika imani ya wale waliokuwa wanadai ya kuwa wafuasi wa Kristo.
Na mafundisho na mapokeo mapotofu ya kipagani wa nani? Unaona, upagani ndio umechukua sasa picha ya leo. Inakuja sasa upagani katika Ukristo leo ndio inakuwa mwelekeo wao, leo ndio inakuwa msimamo wao, leo ndio inakuwa mafundisho yao upagani. Hakuna Mkristo anaweza kakwambia neno likawa sahihi, hakuna. Hicho wanachokiongea hapa ni mbwembwe za kanisa. Lazima nao watetee dini yao, lazima wao waoshe dini yao. Katika kuosha dini yao ndio utakuja Waislamu hawafai, Waislamu ni namna na wao watengeneze dini yao, waoshe dini yao ili wajikute nao wako katika uimara wa dini yao. Lakini ukweli uliokuwa sahihi katika maandiko ya vitabu vinavyodaiwa vya kimungu hawana ukweli wowote, na sidhani kama kuna Mkristo atapinga hilo. 1:19 Ufunuo wa Yohana katika Biblia Uzima Tele, alafu tu
Uzima Tele. Biblia ya Uzima Tele.
inasemaje?
Biblia Uzima Tele inasema 1:19.
1:19 mpaka 20. Anza soma aya kisha utupe maelezo.
Aya, naanza kusoma aya. Inasema hivi: mambo hayo uliyoyaona
Naam. Uyaandike mambo hayo uliyoyaona nayo yaliyopo
nayo yaliyopo na yale yatakayokuwa baada ya hayo.
na yale yatakayokuwa baada ya hayo. Simama. Inamaanisha wanachokiongelea hapo kipo kabla mimi na wewe hatujawa, kabla Mtume Muhammad hatujawa. Ndio sababu nimesisitiza jambo hili. Mkristo mwenyewe ataingia hapa aanze kuonesha maadui ambao Biblia inasema walikuwepo kabla Mtume Muhammad hajafika. Maadui wakati wa Yesu wapo. Ni kina nani hao maadui? Na tukisoma Qur'ani 5:13-14, Mtume Muhammad aliwakuta Wakristo wameisha kuwepo, na kitabu kinasema maadui walikuwa wakati wa Yesu, na baada ya Yesu kuondoka maadui walikuwa ni kina nani hao? Soma, inasemaje?
Maelezo inasema Kristo anashutumu nini?
Kristo anashutumu.
Kristo analishutumu kanisa
Kristo anashutumu kanisa
kwa kule kupunguza moyo wa kujitoa binafsi,
kwa kule kupunguza moyo wa kujitoa binafsi.
kuonyesha upendo kwake yeye mwenyewe na kwa Mungu.
Unaona, kwa mujibu wa kitabu, Yesu ameshutumu kanisa, anapiga vita kanisa kwa kule kutokuonesha mapenzi kwa Yesu. Inamaanisha kwamba Wakristo Yesu hawampendi. Wakristo Yesu kwa mujibu wa andiko hilo. Jamani, ni sisi, ni vitabu, hawana mapenzi kwa Yesu.
Ni vitabu, wache kuniha, ni vitabu,
Kama hawana mapenzi kwa Yesu, ni marafiki, ni maadui?
ni maadui.
Maadui. Endelea.
Kadhalika na kwa kuiacha imani ya kibibilia, kwa kuchukuliana na viongozi, walimu na washirika walio wazinzi.
Kumbe wanachokiongea Wakristo haviko ndani ya Biblia, lakini wao wanachukua mfumo wa viongozi wao na utawala wao, lakini haviko kwenye Biblia. Unaposikia wanakuja kuhubiri hapa ni mbwembwe tu, ufafanuzi wa Biblia hawajui, maana ya maneno ya Biblia hawajui, ni kukurupuka tu ili wakuze imani. Kitabu kinasema hawana kabisa mafundisho hayo kwenye Biblia. Tupe vitu.
Inasema tano, ujumbe wa Kristo unafunua nini kuhusiana na mwelekeo wa asili wa makanisa kudumaa, kushuka na uasi wa kiroho?
Naam. Ujumbe wa Kristo. Unaona, ujumbe wa Kristo umelenga maasi ya kanisa, mafundisho ya uongo, ndio ujumbe wa Kristo. Kanisa, tunaposema kanisa, moja kwa moja haiwagusi Waislamu, inawagusa wote wenye kuitwa wanani? Wa Kristo. Wao wenyewe wanajua. Endelea.
Zile barua saba zinatoa rai ya kuwa ni tabia ya asili ya makanisa
Zile barua saba. Unaona, barua saba za makanisa ilikuwa ni upotevu mtupu, na ndio kitabu hapo kinasema inaonesha kabisa upotevu wa Wakristo ndio sambamba na yale makanisa saba ambazo Yesu alikuwa akipiga vita.
kukosa kukubaliana na mafundisho ya uongo
Wanakubaliana na mafundisho ya uongo,
na kubadilika kuelekea uovu
wanakubali kwenda kwenye uovu na usahihi wa maneno ya Yesu huko pale pembeni. Twende.
na mambo ya dunia yanayopingana na Mungu.
Unaona, wanakubaliana na mambo ya dunia ambayo yanapingana na Mwenyezi Mungu, yanapingana na Yesu. Tayari uadui huyo. Endelea.
Na kwa kuongeza mambo ya tunaona kuwa mara nyingi makanisa yanaathiriwa na upotovu na ubaya na watu wasiokuwa waaminifu, na kwa sababu hii hali ya kiroho ya kanisa iliyopo wakati huo kamwe haiwezi kuchukulia kama kipimo halali cha mapenzi ya Mungu au kama kithibitisho cha mwisho cha kupima kweli na mafundisho sahihi.
Unaona? Hii ni maandiko. Huwezi ukapima mafundisho ya kweli kwa Ukristo. Huwezi ukapima mafundisho yaliyo sahihi ndani ya Ukristo. Huwezi ukapima usahihi wa maneno ya Yesu ndani ya Ukristo. Kwa nini? Kwa sababu Ukristo umevaa picha ya upagani katika dunia. Hayo ninayoyasema sio mbwembwe zangu mimi wala sio jazba, Naongea kile kinachoandikwa. Kuna baki nne. Kwa hiyo hakuna uhalali na hakuna urafiki baina ya Wakristo na Yesu, kwa sababu wao ni wapagani kwa mujibu wa vitabu, na wakiwa ni wapagani, 1:4 Yuda ilisema wapagani ni kina nani, maadui ni kina nani? Ni wale wenye kumkana Yesu Kristo na kumkana Mungu, ndio Wakristo. Andiko gani? Ushahidi gani? Hadithi gani? Qurani gani? Au Biblia wapi itakapoandikwa kwamba Waislamu wanampinga Yesu, Waislamu ni maadui wa Yesu? Tizameni atakapoingia hapa mhubiri, hamuwezi mkapata ushahidi huo. Kama nasema na najiamini na mtayaona, hana ushahidi, lakini wataleta uelewa, kwa sababu hivi maana yake wale ni maadui. Sasa sikiliza 13 aya kwanza Isaya katika Biblia ya Dr. Scofield iko pale, tizama pale chini.
Scofield.
13 aya kwanza tunamaliza.
The Scofield Bible 13
Isaya 13:1, alafu tupe maelezo.
Isaya 13:1.
Inasemaje?
Nimefika mwalimu, inasema kitabu cha Isaya sura ya 13:1 inasema hivi.
Naam. 13:1.
Inasema mzigo wa Babeli ambao uliuona Isaya mwana wa Amozi.
Mzigo wa Babeli. Isaya tayari ameona kuna mzigo wa Babeli. Tupe tafsiri.
Inasema utawala wowote mwingine ni Babeli.
Utawala mwingine? Unaona utawala ambao uko kinyume na kweli ya Mungu ni Babeli.
Ni Babeli. Na tunaona utaratibu wa dunia ya mataifa pamoja na Harmagedoni.
Tunaona utaratibu wa dunia pamoja na Harmagedoni. Utaratibu gani?
Lakini pia ni dini ya Wakristo
Lakini pia ni dini ya Wakristo.
iliyo mbali na Mungu, iliyo mbali na Mungu,
Unaona? Simama. Kwa hiyo dini ya Wakristo ndio dini ambayo iko mbali na nani? Na inatakiwa mtu akija hapa na yeye aje aoneshe kabisa, tutashuka na yeye aje aoneshe kabisa Uislamu au Waislamu wako mbali na Mungu, ndio maana tutaitwa maadui.
na Mungu. Acha nimalize.
Mimi naleta kitu kilichokuwa kinaandikwa, yeye akija hapa sema andiko ya uongo, vile vilivyoandikwa vya uongo. Usiposema hivyo utakuwa tayari unatushabikia kwamba tunachokiongea kiko.
Sawa, inshallah.
Tuseme inshallah. Endelea.
Ni dini ya Wakristo iliyo mbali na Mungu,
Dini ya Wakristo iko mbali na Mungu na
inayoharibiwa na mataifa
uharibifu wao unatokana na mataifa.
wakiongozwa na mnyama, wakiongozwa na mnyama, wakiongozwa na mnyama na nabii.
Rudi tena, rudi tena. Jamani, tutasema Yesu ni mnyama? Subiri, subiri hapo. Yesu ni mnyama? Kama Yesu si mnyama, manake wao wanaongozwa na mnyama asiyekuwa Yesu.
Watasema ni kondoo, watasema ni kondoo, mnyama kondoo
Kama wanaongozwa na kondoo, kitabu kinasema wako mbali na nani?
na Mungu.
Yesu ni kondoo. Kondoo Yesu anaweza kuwa mbali na Mungu? Wao wanaongozwa na mnyama, ikiwa ni mbuzi hatujui, ikiwa ni kondoo hatujui, ikiwa ni mbwa hatujui, ikiwa ni simba hatujui, lakini wao kiongozi wa Wakristo duniani ni mnyama na nabii.
Kwa ni simba na nabii wa uongo.
Kwa hiyo unaposikia wahubiri wote duniani wa Kikristo, wote manabii wa uongo, hakuna mkweli kama maandiko yanasema. Jamani, nimesema akili yangu mimi, nimetoa ni vitabu na kile ninachokiongea kinaandikwa.
Ni vitabu
Nyinyi sasa na nyinyi toeni vile vinavyoandikwa, ionekane kumbe kweli Waislamu ni maadui. Tuone kama itapatikana andiko linalosema Waislamu ni maadui, lakini tunapata Wakristo ni maadui kwa sababu mafundisho yao ni mafundisho ya kipagani inayokwenda kinyume na Yesu.
na
Salamu alaykum.
Nashukuru kwa kupewa nafasi hii ili niweze kufundisha mada hii iliyoletwa na Waislamu, ingawa kwao imekuwa ngumu sana. Mimi sikuwa natarajia mwalimu maarufu sana kama Kesede, sikuwa natarajia kwamba mada hii angeipeleka namna hii, sababu amepita mbali sana na mada, na nawazia ya kwamba mada hii kaichagua mwenyewe, lakini alivyoipeleka tofauti kabisa. Ameingiza vitu vingi sana mpaka nikashindwa kumuelewa. Kwanza mada inasemaje?
Inasema hivi, kati ya Wakristo na Waislamu nani maadui wa Yesu Kristo?
Kati ya Wakristo na Waislamu kina nani ni maadui Wa Yesu. Ungekuwa mwanaume ungekuja ukaonyesha vigezo ambavyo Wakristo wanafanya vya kumpinga Bwana Yesu. Ndio uadui huo. Kwa sababu gani? Adui anakuja kumpinga mwenzake kwa kile alichokitangulia kusema kuwa ni hakika ama ni ukweli. Mfano, Mungu alipomuumba Adamu alimtia katika bustani ya Edeni, akamwambia miti yote unaruhusiwa kula, lakini mti huyu wa mema na mabaya usile. Lakini shetani yule Ibilisi akaja kumpinga nani? Mungu. Akasema hapana, mle. Huo ndiye adui. Na ndio maana Qur'ani 2 aya yake 36 inasema kwamba shetani yule adui yao akawatelezesha Adamu na Hawa. Huo ndio uadui. Sasa ukija kusema ya kwamba eti makanisa yako mbali na Yesu, yamekuja na dini yao ambayo tofauti na dini ya Yesu, hiyo sio kanisa. Sio kanisa kabisa.
Hilo.
Maana kanisa limesimama kwenye msingi wa Kristo. Sawa? Lakini nisipoteze muda. Acha nimsaidie, nimuoneshe namna mada inavyotembea. Kwanza ameanza na kitabu cha Yuda moja ngapi? 1:4. Soma kwanza hii.
Yuda 1:4.
Hapo sipafungi hapo. Tumsaidie sana kabisa mwanafunzi wetu. Kisababu ameshazeeka kabisa. Changamka mwanangu.
Yuda 1:4.
Inasemaje?
Sema kwa wale wenye kuandika. Inasema hivi: kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
Ndio. Kwa maana kuna watu waliojiingiza kisirisiri polepole taratibu wakaingia. Aha.
watu walioandikwa toka zamani hukumu hii,
Watu waliofanyaje?
walioandikiwa tangu zamani hukumu hii,
Walioandikiwa tangu zamani hukumu hii.
makafiri.
Kwanza ni makafiri.
Pili,
Ngoja kwanza. Kwanza ni makafiri.
ndio
Hao watu walioandikiwa hukumu tangu zamani kwanza ni nani? Ni makafiri. Aya hii kaitoa mwenyewe, lakini hakuna uthibitisho wowote wa aya ambao ametoa kuonyesha ya kwamba Wakristo ni makafiri kwa sababu wanampinga Yesu.
hiyo, hakuna.
Mwanangu, usiende mbali, chukua kitabu Raha za Peponi. Hapo sifunge. Raha za Peponi ukurasa wa 10. Nitakupeleka pole pole tutaelewa.
Elewa tu.
Raha za Peponi ukurasa wa 10. Ndio, nenda kwenye ufafanuzi ndio juu yako.
Raha za peponi.
Ili nithibitishe maneno niliyoyasema.
Munezero wo mwijuru. Ukafiri ni neno la Kiarabu
Ukafiri ni neno la Kiarabu,
ambao maana yake ni upingaji.
maana yake ni nini? Ni upingaji.
Upingaji.
Sasa tutakuja kuangalia sasa, tutaona maadui kati ya Waislamu na Wakristo ni kina nani ambao wanampinga nani?
Yes.
Yesu. Tutajua leo. Tutajua leo. Na kitabu hicho ambacho ametoa yeye mwenyewe Yuda 1:4 imetutajia maneno na nani? Makafiri. Endelea.
Makafiri wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao hao humkana yeye aliye pekee,
Wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao wahumkana yeye aliye
aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo.
peke yake Mola na Bwana wetu Yesu.
Kristo.
Waislamu wanakubali kuwa Yesu ni Bwana kweli? Waislamu ambao wanakubali kuwa Bwana Yesu ni Bwana, mikono juu. Tukisema Bwana tunakusudia Mungu, mikono juu.
Hawataingia.
Unaona sasa? Kumbe yeye mwenyewe ametoa aya hii bila kujua. Kumbe sasa maadui wa Yesu ni wale wanaokana ya kwamba uungu wake.
Tunaweza kuwaona
Hao ndio maadui wa nani?
wa Yesu.
Wa Yesu. Alafu kukosa sasa pa kwenda kwenye nimalizia kamalizia kwamba akasema ya kwamba kwenye Ufunuo eti Wakristo wanaongozwa na nini?
Na mnyama. Eti hatujui kama ni kondoo, hatujui kama ni nini, ndio kisi amesema. Lakini nataka kuthibitishia ya kwamba Wakristo hawaongozwi na mnyama, wanaongozwa na nini? Na Roho Mtakatifu, kwa mujibu wa maandiko Warumi 8:14. Soma kwanza hiyo, alafu tunakuja hapo.
Warumi 8:14. Inasema Warumi 8:14. Inasema kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu
Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao.
hao ndio wana wa Mungu.
Kwa hiyo wanaoongozwa na Roho wa Mungu ni Wakristo, na sisi Wakristo kupitia Yesu Kristo tulimwamini tukafanyika wana wa Mungu.
Wa Mungu.
Kwa hiyo Wakristo tunaongozwa na Roho wa Mungu.
Wa Mungu.
Kwa hiyo hatuongozwi na mnyama. Hayo unayapata wapi KESEDE? Mbona tuzingishia? Anacheka KESEDE. Unaanza kuelewa sasa. Akasema tena kwenye Ufunuo 1:20 ya kwamba yale makanisa saba eti yamekwenda mbali na Mungu. Kwa kuja kuonyesha ya kwamba yamemuasi nani? Mungu, sio kwa Yesu yuko mbali na hayo makanisa, kasema yeye. Lakini nisomee kwa chukua hiyo Biblia ya Imprimatur. Maana yake ni je, Yesu yuko mbali na kanisa lake? Ufunuo 1:20, nenda kwenye ufafanuzi.
Moja kwenye mapale zinasema katika Agano Jipya siri za nyota na vinara vya taa vinaelezwa kwa kuonesha kwamba Yesu Bwana wa historia ya wanadamu anajihusisha sana na watu wa Mungu
Aha. Aha. Bwana wa historia ya wanadamu anajihusisha sana na watu wa Mungu.
na yupo katikati ya kanisa lake.
Na yuko wapi?
Katikati ya kanisa lake Yesu.
Ya kanisa lake. Kwa hiyo aliyekuwa katikati ya kanisa lake ni Yesu. Kwa hiyo Yesu hayuko mbali na kanisa, Yesu yuko ndani ya kanisa lake, sio msikitini.
Adui hao.
Maana kule kuna uadui. Kwa hiyo sasa tunaanza kujiuliza sasa, kati ya Wakristo na Waislamu ni kina nani wanapatikana ndani ya kanisa ili wasiwe maadui wa Yesu?
Ili wasema
Maana Yesu yuko katika kanisa lake na sisi tunaingia ndani ya kanisa kwa kuonyesha ya kwamba hatuko maadui wa Yesu.
la.
Lakini Waislamu wakakataa kuingia ndani ya kanisa kwa sababu gani? Wamemwasi Yesu, wakawa maadui wa Yesu. Kwa hiyo mada ni kama, hata nimalizie hapa, mada ni kama imekwisha.
Yes.
Usicheke kabisa.
Ndio maadui njooni kanisani.
Ili msiwe maadui wa Yesu, njooni kanisani.
Wameanza
Ama mmeanza mazoezi leo, inawezekana. Wameanza mazoezi kabisa, ni taratibu tu watakuja. Kesho tumeona kanisani, wale mama wote watakuwa waimbaji.
wote.
Wote. Na wana sauti nzuri kweli, usione wametulia sana. Eti watakuja pole pole, watakuja. Asante. Kwa hiyo sasa wacha tuingie kimaandiko, tuangalie sasa kati ya Waislamu na Wakristo kina nani ni maadui. Na tumepata neno kafiri ama adui ni mwenye anakwenda kupinga kauli iliyotangulia. Sasa tutaangalia sasa maneno ambayo Yesu alisema wanani wanayafuata kati ya Wakristo na Waislamu, ili Waislamu wawe wasio maadui ama Wakristo wasiwe maadui. Yesu ametoa kwanza onyo kwenye Mathayo 12:30. Inasemaje mwanangu?
12:30. Mathayo 12:30.
Sasa ameniangusha kweli.
Inasema
Ameniangusha sana. Mimi sikuwa natarajia kama kuongea kitu kama hiyo.
kwanza anasema mtu asiye pamoja nami
Yesu anasema mtu asiyekuwa pamoja nami huyo yu kinyume changu,
yu kinyume changu, na mtu asiyekuwa pamoja nami
na mtu asiyekuwa pamoja nami huyo anasambaza au anatapanya.
huyo anasambaza au anatapanya.
Sasa tunataka sasa tuangalie sasa Waislamu na Wakristo wanani wanafuata kabla ya Yesu Ili wasiwe wapingaji au maadui wa Yesu.
Niendelee.
Mfano Yohana 10:36.
Tunaenda pointi kwa pointi. 10:36. Mchezo. 10:36 maandiko. Je, yeye ambaye Baba alimtakasa
Yeye ambaye Baba alimtakasa
akamtuma ulimwenguni,
akamtuma ulimwenguni,
ninyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nilisema mimi ni mwana wa Mungu.
nyinyi mnamwambia kwamba nakufuru kwa sababu mimi Yesu nalisema ya kwamba mimi ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Kwa hiyo Yesu mwenyewe alijishuhudia akasema kwamba ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Na Wakristo wanaamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Ndiyo.
Mnaamini? Hebu mikono juu. Haya, shusha. Waislamu, ili msiwe maadui wa Yesu, mnakubaliana na maneno ya Yesu kwa aliyosema ni kweli kwa Yesu ni mwana wa Mungu? Mweke mikono juu ili msiwe maadui zake. Mikono juu. Waislamu wanaamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, mikono juu. Ili msiwe maadui wa Yesu, mikono juu.
Sio maadui hapa. Sema ni adui.
Unaona sasa walipo tunaanzia sasa. Kesi letu na nacheka. Kwa hiyo nyinyi ndio maadui. Kwa sababu gani? Mmekuja kumpinga Bwana Yesu.
Mafundisho yake
Yesu anasema hivi, nyinyi mnasema hapana. Mfano tena Mathayo 16:21.
21.
Pointi ya pili, andika pointi ya pili hiyo. Mathayo 16:21.
16:21.
Andika pointi ya pili hiyo. Tena nataka uzipitie hizi, maana ndio za muhimu.
16:21.
Ndio.
Tangu Yesu akaanza wanafunzi wake ya kwamba imepasa kwenda
Ndio. Ya kwamba mpasa kwenda Yerusalemu
na kupata mateso mengi kwa wazee wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa, ya tatu kufufuka.
Aha. Aha. Ndio. Na siku ya tatu kufanyaje?
Kufufuka.
Kwa hiyo Yesu anashuhudia kuhusu kifo chake, na hayo maneno aliyoyasema ni kweli. Sasa nauliza tena pointi yangu ya pili, Wakristo, ili msiwe maadui wa Yesu ama mwe maadui wa Yesu, mnakubali kwamba Yesu alikufa?
Na akafufuka.
Mikono tu nione. Kwa hiyo Wakristo wanakubaliana na maneno ya Yesu kuwa ni kweli, lazima yampate mauti. Kwa hiyo Yesu alikufa na akafufuka. Sawa, hapo tunakubaliana na Yesu. Sasa nyinyi Waislamu mnakubali kama hayo maneno kuwa ni ya kweli?
Hakuna.
Hakuna. Kumbe nyinyi ndio maadui wa Yesu, sio Wakristo.
Aha. Naona Moses ametoka hapa kuongea. Inna lillahi masikini Moses.
Wa inna ilaihi rajiun.
Hivi jamani, mmesikia analo andiko ambalo kalitoa Waislamu maadui wa Yesu, mlipata?
Amuna.
Sasa unaongea nini? Yeye amekuja amefundisha hivi, Waislamu ni maadui wa Yesu katika vipengele tofauti. Yesu alisema nitakufa, Waislamu wanakataa. Yesu alisema ni mwana wa Mungu, Waislamu wanakataa. Yesu alisema mjifunze kwa kula mkate, Waislamu hawali mkate. Ndio tulisema ndio mada yetu hiyo. Maana sisi hatukulagi mikate. Inna lillahi sio mada.
Wa inna ilaihi rajiun.
Kifo cha Yesu sio mada, umwana wa Yesu sio mada, kula mkate kwa Yesu sio mada. Kati ya Waislamu na Wakristo, maadui wa Yesu ni kina nani? Na hatutaki sisi wahubiri, sisi ndio tuwe kipaumbele kuongea na kuongeza. Manake kama waseme ni mwana, manake ni maadui. Hii maana yake usiiweki wewe. Maandiko njoo yaoneshe kabisa hawa watu wanakwenda kinyume na Yesu. La kwanza tulitoa katika 1:4 Yuda. Tusomee 1:4 Yuda katika Dr. Scofield, ndio hiyo mbele yako.
Scofield.
1:4 Yuda.
Kitabu cha Yuda
Ilisema watu wanaomkana Yesu wanamkana Mungu. Ni kina nani hao? Mimi nakupa ushahidi na jina ndio upate kujua tunachokiongelea. Hatufanyi mchezo kama mnavyofanya mchezo. Mwe mnakuja hapa kutetea imani. Msitetee imani, teteeni maandiko.
inasema neno kubwa si zaidi Yuda anayesema, lakini Roho Mtakatifu ambaye anamlazimisha kusema.
Unaona, na wewe ulisema hawana Roho Mtakatifu.
Angalia Roho Mtakatifu anamwezesha Yuda kusema. Anasemaje?
Neno kubwa ni kushindana kwa imani. Katika barua hii ndogo kuna unabii juu ya ukafiri wa kanisa.
Kuna unabii juu ya ukafiri Unaona? Kwa hiyo ukafiri uliosemekana kwamba wanamkana Yesu, wanamkana Mungu ni makanisa.
Tumalize.
Maliza.
Na hao ndio wale wanaosema ya kuwa Wao ni Wakristo.
Wanani? Unaona? Takbiri.
Allahu Akbar.
1:4 Yuda ilisema kwamba hao wanamkana Yesu, wanamkana Mungu. Hao ni makafiri. Kitabu kinathibitisha. Hao makafiri wenye kumkana Mungu na Yesu wanasema kina nani?
Wakristo.
Wakristo. Unaona, mimi naongelea kitu kenye kinaandikwa, na nyinyi mnatakiwa mkija hapa mseme Waislamu wanamkana Yesu. Sobotoni mtatoa. Hakuna. Akaongea ingine akasema hivi, KSD, ingelikuwa kweli wewe ni mtu ambaye unaongea Wakristo wako kinyume na Yesu, tuoneshe kwanza ushahidi wowote ubaya na uchafu waliofanya Wakristo unaokwenda kinyume na Yesu. Soma kitabu hicho, Matukio za Siku ya Mwisho, ukurasa wa 120.
Kitabu Matukio Inasema,
Sikiliza mnavyovifanya kanisani vinavyoashiria nyinyi ni maadui, hamumpendi Yesu na mko makafiri na mtakwenda motoni. Kitabu cha Wakristo hicho. Soma.
Matukio ya Siku za Mwisho inasema, tunakaribia mwisho wa historia ya dunia na shetani anatenda kazi kwa bidii
Inasemaje? Na shetani mpaka leo shetani bado anatenda kazi kwa bidii,
ambavyo hajawahi kufanya.
Hajawahi kufanya kazi kwa bidii kama siku za leo.
Anajitahidi sana kutenda kama kiongozi
Unaona, shetani amejitahidi kutenda kama kiongozi wa wanani na mkurugenzi wa wanani
na mkurugenzi wa ulimwengu wa Ukristo.
Unaona, kwa hiyo Wakristo duniani kiongozi wao ni nani?
Shetani.
Shetani. Sasa
Na kwa juhudi zisizo za kawaida
kwa juhudi zisizo za kawaida
anafanya njia ya miujiza
anafanya miujiza katika Ukristo na madanganyiko yake katika Ukristo.
na madanganyiko yake, na shetani anawakilishwa kama simba ngurumaye azungukaye akimtafuta mtu ammeze.
Endelea.
Anatamani shetani kujumuisha ulimwengu mzima katika umoja ili kufanikisha njama zake, na huku akificha upotovu wake
Shetani upotevu wake anauficha
ndani ya vazi la Ukristo, akijifanya kuwa na sifa za Mkristo.
la nini? Takbir. Takbir.
Allahu Akbar.
Kwa hiyo
Na shetani mwenyewe kuwa yeye ndiye Kristo mwenyewe.
Takbir.
Allahu Akbar.
Hawa wakidai wanamfuata Kristo, kumbe wanamfuata nani?
Shetani.
Shetani. Mko mnasema vitu gani? Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Kwa hiyo hao ndio maadui, na alitufundisha jamaa kwamba shetani ndani ya Qur'an ni adui. Tunapata huyo adui shetani ndio kiongozi wa wanani?
Wakristo.
Wakristo, wa Wakristo wote kwa jumla. Akasema hivi, akasema kwamba raha za peponi.
Alitoa raha.
Toa raha za peponi. Akasema kwamba juu ya ukafiri raha za peponi. Soma huo huo ufafanuzi na uendelee.
Inasema wanasema wanakatikiza ndugu zetu hapa.
Nyinyi hamkuendelea, mimi nitaendelea. Nikatikiza.
Inasema ukafiri ni neno la Kiarabu ambalo maana yake ni upingaji, lakini upingaji huu si vile kumpinga mtu asiendi sokoni aende shule. Huu ni upingaji, ukafiri wa kumpinga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukafiri wa kumpinga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake mtukufu,
Simama. Kwa hiyo ukiona mtu anamkataa Muhammad, huyo ni nani?
na mtume wake mtukufu Muhammad, rehma na amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yake.
Ukimwona mtu anamkataa Muhammad, huyo anakuwa ni nani?
Kafiri
Jamani, mtu akiwa kafiri atakosa kuwa adui wa Yesu?
ni adui.
Adui. Endelea.
Na watendaji wa jambo hilo, yaani wapingaji, ndiyo wanaitwa makafiri, Mayahudi na Wakristo.
Wale wapingaji ndio wanaitwa makafiri, Takbir! Kwa hiyo maadui wa Yesu ni kina nani?
Allahu Akbar. Wakristo, Wakristo.
Maadui wa Yesu kina nani? Ndivyo vitu tunavyovitaka. Tizama, unaanza hapo malizi.
Tena mwalimu, yeye ndo alileta raha za peponi, kajikomoa mwenyewe.
Yeye ndo ameleta hii. Sasa amejikomoa mwenyewe. Sisi hatudanganyiwe na mahubiri yenu. Waislamu wako strict katika Mahubiri mnawadanganyaka Wakristo wenzenu.
Tumalize mwalimu.
Malizia.
Wakristo na Mayahudi hao ndio makafiri haswa na wapingaji wengine wote, ati wanachukia kuitwa makafiri, wakitaka waitwe jina lingine lisilo hilo, na hili jina ni haki yao kabisa, ni haki yenu bwana.
Hao ndio makafiri. Unaona? Unaona? Takbir!
Allahu
Kwa hiyo upagani, ukafiri, uadui ni haki ya wanani?
yao Wakristo hao.
Kwa hiyo mkiitwa makafiri msi mnakasirika, ni haki yenu kupewa. Mkiitwa maadui msikasiriki, nyinyi ni maadui wa Yesu.
Na inaendelea mwalimu, inaendelea.
Endelea.
Hayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wakitaka jina zuri basi waache katika Uislamu.
Takbir!
Allahu Akbar.
Hapo ndio tumemaliza. Mko maadui wa Yesu nyinyi. Akasema tena vile vile, akasema hivi, akatoa Ufunuo 1:20. Toa Ufunuo 1:20, alafu sasa utupe maelezo. 1:20 katika kitabu cha Dr. Scofield.
Scofield, Biblia ya Scofield,
1:20. 1:20, alafu utupe ufafanuzi. Yeye mwenyewe alitoa andiko hilo, lakini sikuona la ajabu alilolisema. Kunabakia ngapi? Kunabakia sita.
dakika 6 inasema Ufunuo
Nyingi hizo. 20.
1:20 inasema hivi: barua ya makanisa 7 zilikuwa na kazi 4.
Tupe maelezo. Barua ya makanisa saba.
Zilikuwa kwenye zilikuwa kwa makanisa yenye majina haya, zilikuwa kwa maonyo kwa makanisa ya kila wakati kuwasaidia kufahamu hali yao ya kweli mbele ya Mungu, na zilikuwa kwa mtu mmoja mmoja maonyo kwa yeye aliye na sikio na ahadi kwa yeye anayeshinda. Kama Yezebeli alipoingiza maneno ya kuabudu sanamu
Unaona kama Yezebeli alipoingiza maneno ya kuabudu sanamu
katikati ya Waisraeli, hivyo hivyo mafundisho ya kanisa la Roma
katikati ya Waisraeli, ndivyo hivyo mafundisho ya kanisa la Roma
yalifunganisha mafundisho ya Kikristo
yamekubalisha mafundisho ya Kikristo.
pamoja na desturi za kuabudu za wapagani.
Takbir!
Allahu Akbar.
Kwa hiyo kanisa la Katolika, kanisa la Roma limechukua kufundisha ndani ya makanisa kuabudu nini? Masanamu, upagani.
Upagani, masanamu.
Kwa hiyo hawa tukiwaita ni wapagani tumekosea?
Hatujakosea,
Tukiwaita ni wapagani hawa tumekosea?
hatujakosea,
Sasa mkiwa nyinyi ni wapagani, mtasema nyinyi ni marafiki wa Yesu.
hamna, hakuna.
Yesu alikuwa mpagani? Tunamalizia. Alitoa andiko akasema hivi katika Mathayo 12:30, akasema kwamba aliyekuwa pamoja na Yesu huyo ndiye wake, aliyekuwa kinyume na Yesu huyo ni mpagani. Swali, aliyekuwa pamoja na Yesu ni kina nani? Ukisoma 5:111, aliyekuwa pamoja na Yesu, Qur'an 5:111. Sikiliza waliokuwa pamoja na Yesu, kisha usome Scofield
Qurani 5
111.
inasema,
Andaa Scofield bwana, andaa Scofield 2:18.
niandalie 2:18.
2:18.
5:111 inasema
Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 2:18.
2:18 inasema 5:111, Bismillahir Rahmanir Rahim, na nilipowafunulia wanafunzi wako ya kwamba niaminini mimi na mtume wangu huyu Isa, wakasema tumeamini na uwe shahidi ya kwamba sisi ni wanyenyekevu.
Unaona? Endelea.
Kumbuka wanafunzi wako waliposema, ewe Isa mwana wa Mariamu, je, Mola wako anaweza kuteremshia chakula kutoka mbinguni?
Inatosha. Waliokuwa pamoja na Yesu walisema wao ni wanani?
Wanyenyekevu.
Wanyenyekevu. Kwa lugha ya Kiarabu kina nani?
Waislamu.
Waislamu. Kwa hiyo aliyekuwa pamoja na Yesu na kwa wanafunzi wake walikuwa dini gani?
Waislamu.
Waislamu. Sasa waliokuwa kinyume na Yesu, 2:18 waraka wa kwanza wa Yohana.
Waraka wa kwanza wa Yohana 2:18 nasema,
Msikatae jina hili kuwa maadui, ni ushahidi kamili. Toeni sasa ushahidi kwamba hapana, Waislamu ndio maadui wa Yesu. Soma watoto.
watoto, watoto, ni wakati wa mwisho, na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo anakuja.
Kama vile mlivyosikia kwanza mpinga Kristo amekuja,
Hata sasa wapinga Kristo ni wengi.
hata sasa unaona wapinga Kristo wako wengi,
Kwa sababu hii tunajua ya kuwa ni wakati wa mwisho.
ni wakati wa mwisho.
Niendelee mwalimu.
Endelea.
Walitoka kwetu, lakini hawakuwa wa kwetu.
Walitoka kwetu, sio wa kwetu, wanajifanya ni wa kwetu, kumbe sio wa kwetu.
Maana kama wangelikuwa wa kwetu, wangelikaa pamoja nasi.
Simama, tuwatafute sasa hao ambao tunapata ni wapinga Kristo, ni maadui wa Yesu, ni makafiri waliokuja kwenda kinyume na Yesu. Ni kina nani? Tupe maelezo.
Inasema maelezo, waliotoka kwetu,
Hao watu waliotoka kwetu ambao ni wapinga Kristo, maana
maana yake
Wameacha mafundisho yetu sisi wanafunzi wa Yesu, waliacha mafundisho yetu.
Waliacha mafundisho yetu, na bila shaka kwa wakati ule na kama sasa ni wale wanaokana Yesu Kristo, na huku wanajiita Wakristo.
Kwa nini? Na bila shaka kwa ule wakati na mpaka sasa ni wale wanaomkana Yesu Kristo. Wanani? Takbir!
Allahu Akbar.
Kwa hiyo kila anayejiita Mkristo huyu ni mpinga nani?
Mpinga Kristo
Na akiwa mpinga Kristo ni adui wa nani?
wa Yesu.
Hivyo ndivyo vitu tunavyovitaka.
Ndio mafundisho.
Ndio mafundisho hayo.
Mchezo hapo.
Jamaa analia. Ah, niliwaza unalia basi ndio unaifanya hivi.
Anaona kiwewe.
Takbir!
Allahu Akbar.
Wamepatwa na kiwewe. Niliwaambia hivi, kama mada hamjui, mnabadilisha basi, mnasema jamani, hiyo mada tuache, twende kwenye mada nyingine.
Ni ngumu.
Msomaji, Isaya 13 utupe tafsiri kaka Dr.
Baba Scofield, Isaya 13, nikimtembelea Dr.
Scofield.
Scofield katika Biblia yake inasema Isaya 10 na ngapi?
Tupe ufafanuzi. 13 aya kwanza utupe maelezo.
Na maelezo yake inasema, mwalimu, mzigo wa Babeli ambao aliuona Isaya mwana wa Amozi.
Inasemaje? Mzigo wa Babeli ambao aliuona Isaya mwana wa Amosi.
Maelezo yanasema utawala wowote mwingine ni Babeli.
Maelezo yanasema utawala wowote mwingine ni Babeli. Simama. Babeli tunajua ndio maadui wa manabii. Babeli tunajua ndio maadui wa Yesu. Babeli tunajua ndio maadui wa Mtume Muhammad. Babeli tunajua ndio maadui wa watakatifu wote. Sasa sikiliza, utawala mwingine tuliokuwa nao leo unaopoteza dunia, unaopoteza watu ni Babeli.
Inasema tunaona utaratibu wa dunia ya mataifa pamoja na Harmagedoni, lakini ni dini ya Wakristo
Ndio. Ndio. Lakini unaona hiyo Babeli inayopoteza dunia ambao ni maadui wa Yesu ni dini ya Wakristo.
iliyo mbali na Mungu, na Mungu, na Mungu,
Jamani, Ukristo iko mbali na nini? Iko mbali na nini? Hivi jamani, mnaonaje maandiko kweli?
inayoharibiwa na mataifa
Kumbe mataifa ndio waharibifu wa huo Ukristo na hao Wakristo.
na wanaongozwa na mnyama
Jamani, ikiwa Wakristo kiongozi wao ni mnyama, mtajiita mko binadamu kweli?
na nabii wa uongo
Subiri, kwa sababu asili ya mnyama anaongozwa na mnyama. Asili ya mnyama anaongozwa na nini?
na mnyama.
Sasa ikiwa Wakristo wanaongozwa na mnyama, kweli mtakuwa mko watu? Wanasema ni dini ya Wakristo na ndio manabii wa uongo. Nyinyi maadui wa Yesu bana, msipinge hilo kwa sababu ni ushahidi kamili. Salamu alaykum.